Tengenezea mazingira yake, na ndio maana linaonekana kama limechakaa sana. Tungeweka gutters hapa zikawa maji hayadondoki yakarudi hapo, leo jengo bado lingeonekana jipya. Tungepiga red oxide hiyo, hilo bati lisingeoza hivyo linavyoelekea kuoza sasa hivi. Kwa haraka tu naomba mtafute fundi atupe makisio ya kupaka red oxide hapo, nitawapa makopo ya red oxide. Na hakika hapa ni makopo kama manne tu ya kuweza kupaka red oxide ili tuliokoe kwanza hilo bati lisiendelee kuchakaa. Baada ya hapo naomba tutengeneze gutters kama hiyo iliyotengenezwa hapo ya kienyeji tu. Nadhani tunaweza tukapata zingine ili mvua inaponyesha maji yasidondokee hapa yaweze kunani. Kwanza tunahitaji hayo maji kuyavuna vile vile ambayo yana nani hii kuhusiana na pale. Sasa kuhusiana na hili jengo yako madhaifu ambayo si hatuwezi kulaumu daktari wala mtu mwingine yote, yameanzia kwenye uchoraji wa jengo lenyewe kama ambavyo tumeyaona. Lakini anyway mimi nitaongea na engineer, lakini kikubwa ni kwamba pia tujitahidi kumalizia iliyobakia. Kwa hiyo labda hizo fedha zilizoko zitumike kwanza, tuone kazi imefikia wapi, alafu tuwasiliane. Lakini kingine mimi nadhani mimi toka nimeingia madarakani nimepata fedha za mfuko wa jimbo mara mbili. Sasa kuna ya tatu inakuja. Mara ya kwanza tulikarabati kituo cha afya Kifula, mara ya pili tukapeleka hela Rangaa shule ya msingi. Mimi nadhani kama hakuna eneo lingine ambalo lina hali mbaya, safari hii muombe hela mfuko wa jimbo ili tuweze kutia nguvu hiyo sehemu ambayo imebakia. Sivyo jamani?
Waziri mkuu wa jimbo wa madiwani yupo wamesikia.
Mjumbe mwakilishi wa mfuko wa jimbo kwenye baraza la madiwani yuko hapa,
Nimelipokea.
ili tuweze kumalizia hiyo kazi iliyobakia. Mambo mengine kwa kweli, haya madirisha kwa mfano ni mazuri, ni imara kabisa, ukiangalia yako vizuri, lakini sasa ndio hivyo, mengine ni madogo mpaka yanatisha, na kwa ujumla plani ya nyumba uchoraji wake haukuwa mzuri sana, lakini workmanship sio mbaya, naona mmejitahidi kwenye ujenzi.
Ulale.
Kwa hiyo niwapongeze daktari, pole kwa kuishi zahanati. Kisaikolojia najua inachosha kwamba unatibu mgonjwa alafu umesema unaingia unalala kwenye chumba cha
Cha mapumziko.
mapumziko, ndio daktari anaishi. Imagine. Ni hali ambayo sio nzuri sana. Yeah. Kama nilivyowaambia, nimeongozana na Mheshimiwa Esther Maleko, mbunge wa viti maalum.